بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الفصل العاشر صنائع المعروف. Tulianza katika kikao kilichopita mada hii, tukafikia قول المصنف حفظه الله قال: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل معروف صدقة. رواه البخاري ورواه مسلم من حديث حذيفة. كل معروف صدقة، kila jambo jema ni sadaka. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فيه بيان لمفهوم الصدقة الواسعة. Ndani hii hadithi abainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mafhumu pana sana ya sadaqa, wa anna sadaqata laysat muqtasiratan ala badli al-mali wa infaqihi, na kuwa sadaqa haikufungwa katika kutoa mali peke yake, bali sadaqa ni pana zaidi kuliko ufahamu huu ambao wengi katika watu hudhania kuwa sadaqa ni kutoa mali tu. Bali sadaqatu majaluha wasi', uwanja wa sadaqa ni mpana mno. فكما أن الغني يتمكن من الصدقة على الفقير بالمال، kama vile mwenye uwezo aliye na nafasi tajiri waweza kumakinika kumpa sadaqa maskini kwa kumpa mali. فإن الفقير يتمكن من الصدقة على الغني بأنواع من الصدقات. Hata yule fakiri pia aweza yeye kumakinika kumpa tajiri aina mbalimbali za sadaqa. Kaan yalqahu biwajhin taliq, kama kwa mfano akutane naye kwa uso wa bashasha na tabasamu. Kule kukutana na mwenzako kwa uso wa tabasamu yahesabika ni sadaqa. Wayuamilahu bimuamalatin tayyiba, kadhalika kuamiliana naye kwa muamala mzuri. Maskini akaamiliana na tajiri muamala mzuri. Wayuinahu fi amrin min al-umur wayad'u lahu, msaidie katika jambo lolote anaweza kumsaidia, amuombee dua. Kullu hadha min majalat al-ma'rufi wa hiya sadaqat. Yote haya ingia katika uwanja mpana wa wema, na yote haya yahesabika ni sadaka. ولهذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل معروف يصنعه أحدكم إلى غني أو فقير فهو صدقة. والحديث أخرجه أبو يعلى في مسنده وحسنه العلامة الألباني. Imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kila wema anaofanya mmoja wenu Ule wema awe ataufanya kwa tajiri au ataufanya kwa maskini ni sadaqa. وهذا يدفع المرأة إلى الجد والاجتهاد في بذل الخير. Na mtu akifahamu haya yamsukuma Muislamu katika kufanya bidii na kujitahidi katika kufanya mambo ya kheri, jambo lolote la kheri. لأن من يقرأ الآيات والأحاديث التي فيها حث على الصدقة وترغيب فيها وتتحرك نفسه لذلك وهو قليل المال أو عديمه قد يظن أنه لا نصيب له ولا حظ من هذه الآيات والأحاديث لأنه لا مال عنده يتصدق به. Sababu wasema mtu akisoma aya zinazozungumzia kuhimiza watu kutoa na ahadith zinazozungumzia fadhila na kuhimiza watu kutoa, nafsi yake ikawa yaelekea katika kutaka kufanya jambo la kheri kama hili, na akawa ana mali chache au hana, huenda akadhania kuwa na yeye hana nasibu yake katika zile fadhila zilizo katika hizi aya na hadithi. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa kuna nafasi anazo nyingi sana za yeye kuingia katika fadhila hizi za sadaka bila hata ya kutoa mali. Kwa ule ufahamu ambao wengi katika watu wanao kuwa sadaka lazima iwe ni pesa watoa, ule ni ufahamu ambao umepungua kidogo katika kuelewa ule uwanja mpana wa sadaka. Ni kweli kutoa mali ni katika njia ya sadaka, lakini pia kuna na njia nyingine usije ukaghafilika nazo, sababu sio kila mtu ana uwezo wa kutoa mali, lakini kila mtu yuwaweza kutabasamu katika uso wa mwenzake. Kila mmoja wetu aweza kula. Jana tumetaja hadithi hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale ambayo ameyataja yaingia katika sadaka, au tulizungumzia juzi katika darsa ya juzi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma at'amta nafsaka fahuwa sadaqa, kile unachojidisha nafsi yako ni sadaka. Waweza kuishi bila kula? Chakula unachokula mwenyewe chako mwenyewe, umenunua mwenyewe, ukapika mwenyewe, kizuri kabisa, ukila kwa nia ya sadaka yahesabika kuwa ni sadaka, umejitolea nafsi yako. Kadhalika mkeo, kile unachomlisha ni sadaka, mtoto wako unachomlisha ni sadaka, lakini kwa ipi? Kwa nia. Ama nia ikikosekana itakuwa ni jambo la kawaida, mubah. Mtu kula ni mubah, jambo la kula si ibada, ni mubah. Lakini kitu gani ugeuze ikawa ni ibada? Nia yako. Kwa kuna mambo mingi ambayo aweza kuyafanya Muislamu kuwa ni sadaka, mpaka kula. Nani ashindwaye kula hapa? Hakuna mtu asiyekula, huwezi kuishi bila kula. Leo ukikaa chini ukila, nia yako ukaiweka kuwa mimi ninachokula hiki ni sadaka kwa nafsi yangu, ndani ya nafsi yako wajua hivyo, Allah akuandikia kwa kila tonge unalokula, akuandikia thawabu. Angalia ni ukunjufu ulioje wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. وقد جاء أو وقد جال شيء من هذا المعنى في نفوس فقراء الصحابة. Ili jambo limepita katika nafsi za mafakiri katika masahaba. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahaba walikuwa wakishindana sana katika mambo ya kheri, kila mmoja ataka awe mbele ya mwenzake katika kheri. Akili zao hazizunguki katika kushindana kwenye dunia, akili zao zazunguka katika namna gani washindana katika kheri. Kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, walikuwa wakiitumia dunia yao katika kuijenga akhira yao.
Kinyume na walivyo wengi leo katika watu wa dunia, mtu akienda kwenye dunia, akhira pia iwe idharau na dini yake pia iwe idharau. Leo waweza kumwona mtu amefunguliwa masha Allah katika dunia, kila akizidi kuwa tajiri azidi kudharau dini yake. Mambo ya ajabu sana, kuna baadhi ya watu, si wote. Alafu na jicho analoangalia watu walioshikamana na dini, jicho lingine la ajabu la dharau kabisa, kama si chochote. Kwa nini? Kwa sababu ana dunia, amfungukiwa katika dunia, ambapo ile dunia Allah aliyompa, angelikuwa kweli yeye ni mwerevu, angeitumia katika kuijenga akhira yake, katika kusaidia kwenye njia mbalimbali za kheri, akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalisha maskini, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kujenga misikiti, kuchimba visima, na njia nyingi ambazo Allah amemjalia anao uwezo kuyafanya. Kuna wengine wameshughulishwa na kukusanya tu, hafikirie kabisa katika kujenga akhira yake. Na siku akija akitoa kwa ajili ya akhira pia iwe hisabu hisabu, aona kama amfanyia fadhila Mola wake, kumbe hajui anachokitoa faida yake amrejea yeye nafsi yake. Kwa hawa mafakiri katika masahaba walikuja kwa Mtume sallam, faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri ay ahlu al-amwal bid-darajati al-ula, ya Rasulullah, wenye mali wamekwenda na daraja za juu za fadhila, yani malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wan na'im al-muqim, na neema ya milele, yani peponi watakuwa katika daraja za juu. Faqala wa ma dhaka, Mtume sallam akauliza vipi, yani kivipi mwasema hivyo? Qalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna wala natasaddaq, wao waswali kama tunavyoswali sisi, wafunga kama sisi tunavyofunga, lakini wao watoa sadaka, sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaka. Hawakuja kuyasema haya kwa sababu wa hasad, yani kwa nini ana dunia yule? Wao kinachozunguka katika kichwa chao ni akhira. Kesho watatushinda hawa katika daraja za peponi, tufanye nini na sisi? Wayu'tiquna wala nu'tiqu, waachilie watumwa huru, sisi hatuachilie watumwa. Tunao wapi? Hatuachilie watumwa huru. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum watasbiquna bihi man ba'dakum wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum. Mtume sallam akamwambia, niwafunzeni jambo ambalo mutawadiriki kwa jambo hilo wale waliowatangulia, bimaana wako mbele mtawapita kwa ajri, na kadhalika watakaokuja baada yenu tawashinda, na hakuna yeyote atakayekuwa mbora kuliko nyinyi isipokuwa atakayefanya mfano wa kile mnachofanya. Qalu bala ya Rasulullah, ndio tunachokitaka ya Rasulullah, tufundishe. Qala, Mtume sallam akawaambia, tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Mutaleta tasbih subhanallah, na takbir Allahu akbar, na tahmid alhamdulillah, baada ya kila sala mara 33 33 33. Ibada sahali kabisa, ibada ya dhikr ni ibada. Ukitaka kujua kuwa ibada yote kuifanya ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tizama ibada ya kumtaja Allah. Ibada ya kumtaja Allah haikuchokeshi kabisa, ni ulimi tu wafanya kazi na moyo wako uwe hadhir. Lakini ni wangapi katika watu ambao yawapita ajiri nyingi sana katika wakati wa faragha na hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala?
Anaweza kuwa mtu yatembea peke yake hawezi kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, akamswalia Mtume sallam, hawezi. Fikra nyingi sana njiani. Waweza kumwona mtu atembea njiani azungumza peke yake, si ati afanya adhkara, afikiria matatizo tu anaonayo, azungumza peke yake. Kwa kule kumtaja Allah baada ya kila swala, hii ni dhikr muqayyad bi as-salawat, na kuna adhkar mutlaqa ambayo waweza kumtaja Allah wakati wote. Kwa hiyo fanyeni hivi, mtawafikia hao wanaotoa mali zao. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا، ولمفقيري katika muhajirin wakarejea kwa Mtume sallam wakamwambia, sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu, ndugu zetu bwana wenye mali. Angalia lugha wanaitumia, ndugu zetu walio na mali. Kwa sio kwa sisi tuwaonea hasad kwa ile mali Allah aliyowapa, ndugu zetu wamesikia kile tunachokifanya ya Rasulullah. Na wale si matajiri kama matajiri wengine wanaojisahau, matajiri katika masahaba, watu washindana katika kheri bwana. Leo huna kazi, ukifanya tu hizo utashinda wengi sana. Kuna wengine hata habari hawana. Wewe shikamana na adhkar, kama huna senti za kutoa shikamana na adhkar sana, mtaje Allah kwa wingi, utawapita wengi sana katika ajira mbele ya Allah. Lakini masahaba, tajiri afanya amali huyo humfikii, mbali na kuwa iwatoa katika mali yake na ana amali nyingi wazifanya. Wamesikia bwana, kwani huwa mfanya nini baada ya swala? Tunaambiwa bwana tukifanya hivi tutawashinda. Fanya nini? Allahu akbar mara 30, subhanallah, alhamdulillah, 33 33 33, bas khalas. Na wao pia wakaanza kufanya. Wale mafakiri wakaja, qalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu, na wao wamesikia tunachokifanya na wao pia wakafanya kama sisi. Faqala Rasulullah sallam dhalika fadlullah yutihi man yasha, hiyo ni fadla ya Allah, humpa Allah subhanahu wa ta'ala amtakaye katika waja wake. Kwa Allah amewafadhilisha juu yenu kwa uadilifu na hikma zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna njia nyingine. Hiyo ni fadhila Allah amewafungulia, na fadhila za Allah humpa anayemtaka. Kwa amewapa hao fadhila ya kuwa wana mali, na wakapata fadhila ya kuwa wao pia ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakaingia katika fadhila hizi kubwa sana zilizotajwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.